James Bob Aggrey Orengo, James Bob Aggrey Orengo, wewe ni mtu ovyo kabisa. Jana ulionyeshwa adabu Kisumu na mambo bado. Wewe ni mtu ovyo, tunakupea tu heshima because you are one of the greatest leader Luo community has ever had. Saa hii mtu ambaye ni party leader ni Oburu Odinga. He is the symbol of the Luo community unity. Baada ya Raila Odinga kukufa, ambaye alikuwa the Luo community symbol of unity, ni Oburu ndiye aliwekwa hapo. Despite being a ODM party leader, he is also the community leader. Na he is the symbol of the Luo community leadership and unity. Sasa wewe Orengo, peleka kiherehere zako za takataka huko. Endelea kusimama kwa gari ukikimbia na kina Sifuna na Babu Owino mkijitangaza. We will draw the line. Line itachorwa na kama siasa itaanza, wakati siasa itaanza, hata kukampeni kwako sega kwako itakushinda. Luo community cannot tolerate nonsense. Eti wewe ulikuwa unataka kukuwa kiongozi, kumbe ulikuwa unataka kuwa party leader, ndio maana unapigana na Oburu. Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda, wewe ni bure bure, wewe ni takataka. Hakuna mahali unaenda. Alafu mwingine ni huyu Babu Owino. Babu Owino, mkiona Wajaluo wanashambulia Babu Owino, si eti wanapenda Babu Owino. He is a unique creature. The only Luo mwenye anajiita Luo na ambaye ni brown. Sasa wanataka kuona huyu Mjaluo brown mwenye anaongea Kijaluo. Si eti wanapenda Babu Owino. Nyinyi mshaiona Mjaluo brown? Babu Owino watu wanataka kuona yeye is one of the unique creature in the Luo community, watu wanamshangilianga. Hakuna mahali anaenda. Huyu Babu Owino ni bure, hakuna mahali ataenda. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasemanga Babu Owino ameshikana na Orengo, mtaona. Huyu mama anaitwa Gladys Wanga pekee anaenda kumalizana na wao. Gladys Wanga sio kingpin. Lakini mtu asijaribu. Mimi mwenyewe sijaona Gladys Wanga, hata sijui Gladys Wanga. Lakini nawaambia point blank. Huyo mama ni hatari. Huyo mama ni hatari. Kama mnasema Orengo alitumiwa goons zilitumwa na serikali. Kwani Orengo hajui mahali goons wako? Kwani goons wenye wanatumwa na serikali wanaweza shinda watu wa Kisumu wote wenye wanataka Orengo? Orengo ni bure. Babu Owino ni bure. Sifuna naye anaheshimiwa tu kwa sababu ile ya ushemeji na venye alikuwa na Raila. Sasa Sifuna, msitarajie mtu atavuruga Sifuna. Atatangatanga kila mahali anataka. Lakini a line will be drawn. Mtu mwingine ovyo ni huyu shosho. Huyu shosho ambaye anaitwa Gesa Gesa, Millie Odhiambo. Millie Odhiambo, enda Zimbabwe. Huko ndio ulioleka, enda usimame Zimbabwe. Wacha kukuja kusumbua watu wetu, tunataka kusumbuana na Gladys Wanga. Enda usimame Zimbabwe mahali bwana yako ako. Gladys Wanga ni mtu wa Kisumu na alioleka Homa Bay. Amesimama Homa Bay mahali aliolekea. Akakuwa gavana. Wewe enda Zimbabwe usimame huko. Kama unaweza simama meya, unaweza simama kiti chochote Zimbabwe. Wewe ni mtu wa Zimbabwe. Enda Zimbabwe. Wacha kutusumbua eti tunataka kupigana na Gladys Wanga. Gladys Wanga amekushinda mara 10. Umekuwa kwa siasa. Mimi nimekusikia mpaka kwa wimbo nikiwa mtoto. Mpaka sasa hujai kuwa gavana. Sasa hivi unataka kupigana na Gladys Wanga. Bure.